La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari neno la Mungu leo siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2025, mwaka C wa kanisa, kipindi cha kawaida. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu aliambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri, wakawapua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusini tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote waonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekwa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa na waheshimiwa sana taifa la Mungu, neno la Mungu tulilosikia hivi punde linabeba ujumbe mkuu ambao ni upendo na shukurani. Upendo uliojengeka ndani ya mioyo ya watu, ukianza na muhusika mkuu wa moyo wenyewe na kusambaa kwenda kwa majirani na kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini katika somo tulilosikia hivi punde ni mwaliko wa bwana harusi. Ana harusi kwa upendo, anaalika marafiki zake wafike harusini, lakini wao wanaghairi, na hivyo anaenda nje anawalika hata wale ambao alifikiri pengine hawawezi, ndio anawalika harusini. Wanafika harusini, lakini ghafla ndani akiwa amefika kutangazama alioalika kutoka njiani, anamuona miongoni mwa wale walioalikwa mmoja asiyestahili, anamuondosha. Tunajifunza nini kutoka katika injili ya leo? Kwamba ufalme wa Mungu umewekwa tayari kwa ajili ya watu wote, lakini kwamba umewekwa tayari kwa ajili ya watu wote haupo tu kwamba mtu anaingia tu katika ufalme wa Mungu. Lazima kuna taratibu zimewekwa, kuna vigezo vinazingatiwa, na hatimaye mtu anaushiriki ufalme wa Mungu. Na vigezo sio vingine, kigezo kuu ni ile amri kuu ya mapendo, akifuatana na amri nyingine za Mungu ambayo Mwenyezi Mungu mtu anaalikwa kuzishika.
Kwa kushika amri hizo tunastahilishwa kuingia katika ufalme wa Mungu, na kwa kwenda kinyume chake ufalme wa Mungu unatupita kando. Ni mwaliko kwetu sisi. Ufalme wa Mungu umeweka tayari kwa ajili yetu sote. La kwetu la kufanya la msingi ni kuwa tayari kusubiria huo ufalme kwa kuishi katika mapenzi yake Mungu, kutendeana mema, kujaliana na kuchukuliana kwa saburi, na hatimaye tuweze kufikia ufalme. Tuendelee kuomba neema yake Mwenyezi Mungu, maana mambo haya ni mepesi kwetu kuyatamka, lakini matendo yanakuwa kinyume chake. Tuwe watu wa shukrani, tuwe watu wa upendo kwa jirani na Mwenyezi Mungu, na hatimaye tutastahilishwa kujongea huo ufalme wa Mungu huko mbinguni. Tumsifu